Labda kule jeshini anaosha vyombo, lakini sio mwanajeshi ninayemjua mimi. Ninachojua ni shamgaragaza kashalala yebo Yanga 2 AKM kopesha mabeseni boyo na jiwinda na mechi ijayo. Hata kocha mwenyewe alishajua kabisa tushamlamba moja, ngoja niwapumzisha wachezaji tujiwinde na mechi inayofuata. Tena huyu Mashujaa na Mjelajela, hebu angalia Mashujaa tangia pande kwenye msimu, sio msimu huu, lakini tunakwenda kukutana tarehe 11 dhidi ya Wajelajela. Mjelajela ana miaka kede kede katika soka hili. Naweza nikakwambia mchezo kati ya Mashujaa dhidi ya wakopesha mabeseni dhidi ya wale Wajelajela, mchezo mgumu upo Sokoine Mbeya, sio huu hapa. Mimi nilikuwa najua kabisa lazima tupate matokeo. Kwa hiyo ina maana tulipoona tushamlamba kile kidude, kocha akajua akashamaliza kazi, lakini alivyoona wamesawazisha goli na anaamua sasa kuja kwa kasi, na ndio maana kaendelea kufanya sabu. Alafu mashabiki mimi ninachowashangaza kitu kimoja, asipofanya sabu analalamika, anakuambia kocha ni mgumu kufanya sabu. Akifanya sabu za pasta pasta, oh kocha yule kwa nini kamtoa yule kamtoa. Sasa hawa watu tuwaeleweje jamani? Kama unataka starehe ya fasta fasta, kuna starehe nyingi. Unaweza ukatoa 10,000, kuna madisco kibao huko. Unaweza ukaenda kulipia kwenye ukaenda kwenye maukumbi huko, ukaenda kula music huko. Kwa hiyo tuambie tunachokuja kutafuta sisi ni kuja kuisupport timu yetu imepata ushindi, nitakuwa tuangalie na mechi ijayo. Kama wazungu wanavyokuambia, game is over, mechi imeisha. Kwa hiyo tunaangalia na mechi ijayo. Sasa wewe muda wote kocha asipokechelewesha sabu unalalamika kocha kwa nini amechelewesha kufanya sabu? Akifanya sabu haraka haraka, oh kwa nini kafanya? Nyewe watu tuwaeleweje? Ina maana yani tunaweza kusema kama ndubira kweli, nilichokigundua mimi kuvaa jezi sio wote ni Yanga. Sasa hivi unaweza kukuta ndugu yake ameshindwa kuja hapa Chamanzi, anaamua kumgea ndugu yake toto la Mudi linavaa jezi ya Yanga, kumbe sio Yanga ili toto la Mudi, bali limeamua tu kuazima jezi ya Yanga. Sasa tuambie game is over, tunajipanga na mechi ijayo. Ukiangalia huko mbele kuna mechi ngumu kweli kweli dhidi ya Wajelajela, anakuja KMC. Baada hapo kuna mechi muhimu ya kimataifa. Sasa wewe unataka tucheze na timu ambayo ni wakulima, wewe unataka tuvunjie wachezaji wetu muhimu. Na ndio maana ukizungumzia profesa ya Pacome ana kill kwenye mechi za kimataifa. Kuna mechi tarehe 23, 23, 25 kesho kutwa tu hapa. Sasa wewe unataka acheze Pacome mechi zote. Wewe unataka kwani wote akina Mkude wamesajiliwa na Yanga na wamekula kandarasi na Yanga. Wewe unataka kwa hiyo akikaa benchi kwa unalalamika kwa nini mchezaji yule anakaa benchi? Kocha anafanya sabu, wewe kwa nini kafanya fasta fasta? Wewe kama unataka starehe, nenda kalipia kwenye madisco, sherehe zipo kibao. Sisi tunachojua tushamaliza kazi, tunajiwinda, tunasema kila watu abdua. Mpaka sasa hivi anaongoza ligi Yanga. Anaongoza kwa point ngapi? 6. Sasa wazungu wanakuambia game is over. Hii imeisha, hii imeisha, hii imeenda. Mbona kuna mijitu huko inajipapatoa papatoa inashinda kigoli kimoja iongoze ligi. Inashinda migoli minne haiongozi ligi. Mimi nashinda chuma moja naongoza ligi. Nashinda chuma mbili naongoza ligi. Sasa kama unaona kero, nenda kaingia kwenye maukumbi ule starehe huko kwa kina Dulla Makabila wapo huko. Sisi tunachojua mechi imeisha. Mkopesha mabesha na tusumbue wapi shehe? Au una nini cha ziada cha kuniuliza ndugu yangu?
Wanasema eti kwamba walioingia ni walevi.
Waloingia?
Ni walevi.
Unajua wanaongea. Umesemaje kwa rudia?
Walioingia kwenye baada ya mabadiliko ni walevi.
Unajua na mambo hayo katika uwanja. Siku zote anakuambia uwanja anakuja watu tofauti tofauti na kila binadamu tumetofautiana. Kama unavyoona vidole vimetofautiana, kila mmoja anaingia hapa tofauti tofauti. Naelewa katika nchi yetu na uhuru, unaweza kukuta mtu mwingine anayekuja hapa anaongea maneno hayo, unaweza kukuta kasha kunywa mkangafu na wanzuki kule, ndio maana anakuja kumtoka maneno. Sisi tunachokijua kila mechi ya Yanga tunakuja kuisupport, imepata ushindi chuma mbili tunashukuru, imepata sare tunashukuru. Kwani hata msimu uliopita ilikuwaje? Si hivi Yanga anashinda goli mbili, mbili moja.
Poa, nakwambia hivi utakuja bare.
Shujaa, shujaa, shujaa.
Naam.
Watu tulia.
Mbwira. Mbwira.
Nani
Wao Mwandiga wapi?
Mwanangu mimi wa Kasulu pale Ruju. Kasulu pale.
pia huku.
Naam. Kumuli poti nawe. Imba tano lero.
Tumekutana mashabiki wa Mashujaa hapa, mashabiki wa Mashujaa tunaenda kuzungumza naye.
Mashujaa.
Mashujaa hapa. Mashujaa huyu kapoteza mchezo kwa mabao mawili lakini kapoteza alama zote tatu. Kwanza matokeo haya kwako umeyapokeaje na unajisikiaje kupoteza alama zote mbele ya Young Africans?
Kiukweli siasa sasa nikwambie, maana unaongea sana.
Lazima wewe una temper.
Haya sawa, unasikia? Mimi na tempa sawa. Unajua kufungwa yani sikia kwa watu. Yaani mpira unauma sana. Tumefungwa tumekubali.
Wewe umesafiri kutoka kule hadi hapa
Ndio hadi hapa. Nimetoka Kasulu pale Heru Juu, nimekuja mpaka hapa.
kwa ajili ya Mashujaa.
Kwa ajili ya Mashujaa.
Na mlimani kwamba mtashinda.
Aya, yani unapokuja kupambana una imani kabisa lazima matokeo, upate matokeo, magoli upate. Lakini kama hivyo tumeshindwa fresh.
Timu yako namna ambavyo ipo nafasi ya 15 alama 9.
Ugumu unazidi, mnaweza kuporomoka kwenye NBC Premier League kwa sababu raundi hii ya pili ni raundi ngumu zaidi. Hii imekaaje?
Muda bado. Muda bado. Hatuwezi tukashuka, muda bado. Hatuwezi tukashuka, muda bado. Angalia interval ya pointi. Wanaotuzidi yani wanatuzidi pointi mbili mbili kama tatu tatu. Kwa hiyo tukishinda tu mechi moja, hawa Yanga hawa wanajifanya kwamba wamepita hapa. Kwa chupli chupli zao walizofanya, usijui kurusha rusha nani mataulo, wanarusha mataulo.
Nini? Mataulo tena na leo mataulo.
Mataulo tumekuwepo.
Ya unajua, sikia.
Leo tena Dodoma hiyo.
Ya leo taulo limerushwa na nani yule?
Na nani?
Nani Kibwana yule karusha taulo.
Kutokea wapi? Alikuwa benchi au?
Ndio alikuwa benchi. Karusha taulo. Sikia. Oa, unachanganya interview. Oa.
Huyu kapagawa huyu.
Taulo?
Endelea baba.
Na mawili ila moja kupagawa nalo.
Ila moja kupagawa nalo.
Oa, ni ojini kama imaliza mimi niondoke.
Wewe bado tunaendelea, wewe ongea taulo.
Niambie.
Taulo la Kibwana vipi hilo ambayo imerushwa?
Hilo taulo lilikuwa golikipa wetu. Golikipa wetu. Na ile taulo lina mambo mengi. Sasa alivyolirusha ndo kama hivyo.
Mambo gani hayo?
Nikisiwe bado mdogo wewe, bado mdogo, huwezi kujua mambo hayo.
Akumbe nyinyi pia mnaingia na mbinu mbadala.
Na mbinu mbadala. Na mambo hayo lazima yawepo.
Mbona Simba alimwaga ujuju kula mkufanya huo mbadala wenu?
Leo Young Africans imeshinda 2-1. Ni kama mmefeli, maana kufungwa ni kufeli. Nadhani timu yako ilifeli wapi licha ya kutoka nyuma kwa bao moja na kuweka mchezo kawa sawa?
Kusema kweli Yanga ni timu kubwa. Yanga ni timu kubwa. Tumefunga, tumepata matokeo, tumepata zero fresh. Lakini watakuja.
Watakuja wapi?
Atakuja Kigoma. Kigoma kule. Hawachomoki. Hawachomoki.
Kipi ambacho mnacho special cha kusema kwamba Kigoma wachomoke?
Mi kwa mpira huu uliocheza Yanga, kwa mwenyewe umeona amepapatua tu hilo goli moja la mwisho tu basi. Lakini kiukweli kwa mpira tumewazidi.
Basi shukrani.
Fresh.
Pole.
Asante.